Mbali na hayo, Naibu Rais Rigathi Gachagua ameirai idara ya mahakama isiwe kizingiti kwa utekelezaji wa mipango ya maendeleo ya serikali inayonuia kuwanufaisha Wakenya. Akiongea hivi leo alipoungana na maelfu ya wanariadha na mashabiki wa fani hiyo katika mashindano ya kitaifa ya Tinderet Barngetuny Mountain Run, kaunti ya Nandi, Gachagua alisema si sawa kwa maafisa wa idara hiyo kuhujumu miradi ya serikali kupitia mahakama.
Naibu Rais Rigathi Gachagua ametoa wito kwa majaji na mahakimu kuwa wazalendo na kuwajibika katika kutekeleza majukumu yao. Naibu Rais aliyekuwa akiongea katika mashindano ya riadha ya Tinderet Barngetuny Mountain Run, kaunti ya Nandi, alisema kuwa kusimamishwa kwa miradi ya serikali na idara ya mahakama ni jaribio la wapinzani kuhujumu mipango muhimu ya serikali kupitia mahakama.
And they should not live in utopia. Wakitoa hizi judgment, pia walete koti huko kwa raia, waulize maoni ya raia. Waulize raia, hii mnataka NHIF ipunguzwe from 500 to 300 ama hamtaki? Lakini wanakaa pale kwa kompyuta na kuandika judgment.
Alisema mahakama inafaa kuwajibika inapotoa uamuzi wake.
Hawa judges nani na oversight hawa? Tukiuliza swali tunaambiwa tusiulize. Iko independence of the judiciary. But somebody must also hold them to account. And they also must be accountable. And they must also accept to be held to account.
Gachagua alisema miradi yenye lengo la kuwanufaisha wananchi ikiwa ni pamoja na hazina ya kitaifa ya bima ya afya ya jamii na mradi wa nyumba za gharama nafuu imekuwa ikikumbwa na changamoto mahakamani.
Mambo ya healthcare program, Rais anataka tupunguze malipo kutoka 500 mpaka 300. Mbona wanasimamisha?
Alisema serikali ya Kenya Kwanza inadhamiria kuhakikisha kuwa wakulima wanapata haki kutokana na mavuno yao.
We've been able to work very hard to ensure that our people who are in these various sectors will get what they are sweating for in their farms.
Naibu Rais alikuwa ameandamana na viongozi wengi wakiwemo mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei, gavana wa Nandi Stephen Sang na mbunge wa Tinderet Julius Melly ambaye ni mdhamini wa mbio hizo.
Na nitamwimbia.